Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Harmonize amefanya show Arizona, Marekani huko, na imekuwa ni show ya kihistoria kwa sababu amepanda stage akiwa na mdori, of course, kwa sababu ni Single Again Tour, na amejaribu kutengeneza theme ya kuonyesha kwamba hii single, na so amesema ana date doli saizi. Sasa hicho kitu kimekuwa ni ubunifu wa hali ya juu ambacho wengi hawakukitarajia, na wamemwagia sifa sana Harmonize wakidai amekwenda extra mile kwa kufanya hicho kitu alichokifanya, na ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Wakati huo huo, upande wa pili Diamond Platnumz akishambuliwa kwa kugailisha show yake, huku lawama akizitupa kwa promoter ambaye alikuwa anasimamia kazi zake kwa huko alikokwenda kufanya show yake. Lakini pia Harmonize before aingie kwenye show, haya ndiyo yalikuwa maandalizi ya kwake Harmonize huko Arizona.
Pull up like a convoy, Z. What's up? Yeah, man. Single Boy World Tour started with a different vibes. Different vibes, you know? You know what I mean?
Naomi! Surprise!
I told you, this is Single Boy Tour, and that's how we go. That's how we go. That's how we go. That's how we go. You gotta be single to come to my show. You gotta be single. I'm telling you, thank you so much. You already know. You gotta. Hey, ladies. Yeah, all single?
Hell yeah. Yes, sir.
Telling you, sell us. Don't dare you.
Single boys in town.
Let's do this tonight.
So kama ulivyoona, hivyo ndivyo alivyojiandaa Harmonize na show yake ya Marekani Arizona, na amepata sifa nyingi sana kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wametokea kufurahishwa na hiki alichokifanya, wakidai anakuwa taratibu kadri siku zinavyokwenda, huku wengi pia wakisema katika ngoma bora kuwahi kufanywa na Harmonize, Single Again ni moja ya ngoma kali sana, na wanaamini itakuwa kubwa kadri muda unavyokwenda na kadri watu wanavyozidi kuielewa. Of course wengi pia wamesema ngoma hii imeweza kufanya vizuri sana kwa sababu Harmonize kwenye hii ngoma ametumia lugha ya kimataifa, yani Kiingereza, na wengi wanasema hata wasanii wa Nigeria wanatoboa sana mbele kwa sababu ya kuimba kwa lugha ya Kiingereza kwenye most of their songs, na so Harmonize pia kwa kufanya hivyo anaweza akatoboa na mambo yake yakawa shwari shwalila. Of course pia tiketi zimekuwa sold out na watu wengi wamefurahi kuona achievement ambayo ameipata Harmonize. Sasa una lipi la kusema kwenye hiki alichokifanya Harmonize huko? Lifunguke kwenye box hilo la maoni, nitapita kulisikia. Lakini pia endelea kutoa support Machiku World TV kwa kusubscribe hapo kwenye maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Then ukisha subscribe kuna alama ya kengele itakuja, tafadhali ibonyeze, maana itakuwa inakufanya upate notification punde tunapoposti video mpya. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare, walike wengine kwa wingi sana waje kujumuika na sisi hapa, tuendelee kuyajua mengi yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa niseme sina la ziada na kutakia siku njema pia. Kwa heri.